Tumepata. Sasa sisi ndio tunatakiwa tuonyeshe njia ya kuleta umoja Dar es Salaam na kufuta makundi na kuijenga CCM Dar es Salaam na Dar es Salaam kuendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tumelisi matawi yote yakiwa ya Chama cha Mapinduzi. Tumelisi mitaa yote ikiwa wenye viti wake wote wa Chama cha Mapinduzi. Tumerithi madiwani 102 wa kata zote wakiwa wa Chama cha Mapinduzi. Tumerithi wabunge wa majimbo 10 wote wa Chama cha Mapinduzi. Kama tukuonyesha ushirikiano, umoja na mshikamano, tutapoteza yale yote ambayo yalianzishwa yalikuwa mazuri. Kweli waombe na niwatoe wasiwasi watu wote, sisi hatuna visasi. Sisi tunatafuta umoja, tunatafuta upendo, tunatafuta mshikamano. Kama tulikuwazana, yale yamekwisha, tusameane, tujenge CCM ya Dar es Salaam. Hapa nilikuwa nasikia hapa, ningekuwa natoa darasa, ningekuwa na muda mrefu. Viongozi wetu wengi, wengine wamechaguliwa muda mrefu, wengine wameingia kati na wengine ndio viongozi kwa mara ya kwanza. Tuna wajibu na tumeshaliongelea kwenye kamati ya siasa. Lazima tushuke chini tutoe semina, watu wajue wajibu wao, watu wajue majukumu yao, watu wajue mipaka yao, watu wajue nini maana ya mahusiano. Tukizungumza hapa kuna mahali watu hawajui wajibu wao. Tukizungumza hapa watu hawajui majukumu yao, hawajui mipaka yao na hakuna mahusiano. Ukijua katiba na tukishaleta darasa la itikadi, mwenyekiti ni kiongozi mkubwa sana. Unasumbuliwa wapi na katibu wa kata? Unasumbuliwa wapi na katibu wa siasa na uenezi? Ukishaijua ile msimamizi mkuu, inaonekana what the meaning of msimamizi mkuu, watu wanawapa tabu. Katibu anaambiwa aitishe kikao, na hawezi akaitisha kikao kama hajashauriana na mwenye chama chake, na hicho kikao kinasimamiwa na mwenyekiti. Katibu mwenezi anakuwa mjumbe na wajumbe wengine wote wale, na unapewa tena nafasi. Mtu kama anakwenda kinyume na utaratibu, ukiangalia kanuni ya maadili, mwenyekiti una dhamana ya kumtoa mtu nje, katibu hana hiyo dhamana. Lakini tunapokwenda kwenye uchaguzi, watu wakiwa 10 na 10, watu wakipiga kura watano na watano, mwenyekiti tena umepewa tena kura ya turufu unapiga, sio katibu. Wapi katibu anakuwa mkubwa? Na mimi katika moja ya watu ambao nimetengeneza madarasa ya itikadi, mimi ndio nimewaibua kina Madenge, nimewaibua kina Sangalaza, nilikuwa katibu wa siasa na uenezi 2010. Tutakuja kutoa darasa kwa kila kiongozi, kila mtu kujua wajibu wake na majukumu yake. CCM moja. Ndugu mwenyekiti, tulipata bahati, hadhara hii ni yako, lakini nataka niwasaidie. Mimi sisi mapacha tumechaguliwa na mkutano huu, yeye akiomba uneki, akiomba mwenyekiti, mimi naomba uneki. Lakini tukienda Dodoma, mwenyekiti haendi kama mwenyekiti, anakwenda kule anakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Na mimi katiba inasema tukija Dar es Salaam mwenyekiti kama hayupo, katiba inasema mwenyekiti atakuwa mneki. Kwa hiyo hapa nimekuja vile vile nikiwa kama mwenyekiti. Kama mwenyekiti wa mkoa hayupo, mimi ndio nakuwa mwenyekiti wa mkoa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba mwaka 1977 toleo la mwaka 2022. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu na ni kiongozi wa mkoa na nyinyi ndio mmenipigia kura. CCM oye! Lakini kiongozi wetu mkuu ni Comrade Abasi Zuberi Mtemvu. CCM oye! Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nataka niwatoe shaka. Tulipata bahati, tulikwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa. Sisi ndio tuliopeleka hoja ya electronic ya kadi.
Waanzilishi wa hizi kadi mwaka 2018 nikiwa katibu wa chama Arusha, mimi mpaka leo sijapata kadi. Nakwambia